Ni usiku wa mabingwa mkoani Arusha katika kituo cha mikutano cha kimataifa AICC. Pambano lililotoka kumalizika ni la Jamali Kunoga, bondia kutoka katika kambi ya Twaha Kiduku Kingston mkoani Morogoro, aliyepambana na bondia kutoka nchini Malawi Yamikani Mkandawile. Bondia huyu kutoka nchini Tanzania mkoani Morogoro, Jamali Kunoga ameibuka na ushindi wa pointi, na hapa tuko naye anaeleza jinsi alivyojiandaa, japo ni kwa mara yake ya kwanza katika kupambana katika mashindano ya kimataifa, lakini haya hapa ni maelezo yake mara baada ya ushindi huo.
Game ilikuwa tough kutokana na mpinzani wangu alijiandaa naye, na ukizingatia ametoka Super Feza kilo 58, yule jamaa ni kidogo uzito wake upo juu kunizidi mimi. Tumecheza tu ile Yesu unajua. Na siri ya ushindi naamini mimi ni maombi kwanza kwa Mwenyezi Mungu, maombi yalikuwa ya kutosha. Pia nilifanya sana mazoezi brother. Nilijitoa sana, niliamini kwamba hii mechi ni mechi ya kuonekana, ni mechi ambayo nimeibeba Morogoro na nimeibeba Tanzania mabegani. Nilikuja kuwakilisha nchi, nilikuja kuwakilisha mkoa wangu, nilikuja kuwakilisha timu yangu ya Kingston, nilikuja kuwakilisha watu wangu wote wa nguvu walionisupport. Wakina Brazaki Ruinzo, nawashukuru sana, wamenisupport pakubwa sana mdogo wao. Meneja wangu Kimbeu amenisupport pakubwa sana, nawashukuru. Mwalimu wangu Kinditi ameniandaa pa kutosha. Tuliamini hichi ndio kitakuja kutokea.
Morogoro mabondia wake wameonekana kuwa wanafanya vizuri, tukiona mfano Twaha Kiduku na wewe mnafanya vizuri. Pengine siri ya Morogoro ni ipi kwenye mchezo wa boxing?
Ya, unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Mi baba yangu Kiduku, mi natokea jimu ya Kiduku ambayo anaimiliki yeye kama yeye. Kwa hiyo mtoto wa nyoka hawezi kuwa mjusi brother. Mi mtoto wa nyoka lazima niwe nyoka. Tunafanya mazoezi makali sana brother. Si unajua mazoezi magumu, na tunaamini kwamba yoyote anayekuja mbele yetu sisi tunaishi naye. Kwa hiyo lazima muda wote na tunaishi kichampion, tunaishi kama maboxer. Unajua ninapozungumzia tunaishi kichampion kwamba daily sisi tunafanya mazoezi. Si unajua hatusubiri mechi ndio tufanye mazoezi. Kwa hiyo ndo siri naamini ya kufanya hivi yote.
Pengine Twaha alikwambia kitu gani kabla ya pambano hili?
Twaha yeye cha kwanza alichoniambia, Mwenyezi Mungu akutangulie mdogo wangu. Naamini tumefanya kazi ngumu na huko unapoenda mimi naamini ushindi. Kwa hiyo sitegemei kingine. Kwa hiyo mimi nakuja huku mpaka napanda kwenye ringi, nilikuwa nategemea kitu kimoja, nilikuwa nategemea ushindi. Kwamba akaniambia nisirudi Morogoro bila ushindi, hataki sare, hataki kupoteza, si unajua. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kama ningetoa sare, ningepoteza, nilikuwa na ndio maana nilipambana kadri ya uwezo wangu nirudi na ushindi.
Baada ya ushindi huu Kunoga, una lipi la kuambia mabondia ambao wanapenda kukuongelea na wanaotaka kucheza na wewe?
Kuna wakati
Muda wowote brother. Muda wowote, ngumi ndo kazi yangu. Huu mwanzo brother, si unajua. Yaani muda wowote, saa yoyote nipo nganganga, yoyote kuna uzito wangu.
tumeona kwenye raundi ya 4 ulimpiga ngumi mpinzani wako Mkandawile, damu zikaruka na zingine zimekurukia usoni. Pale ulipata feeling gani?
Mimi niliamini kwamba ni mchezo tu, kupasuka ni kitu cha kawaida kwa bondia. Mimi mwenyewe ishatokea shapasuka raundi ya kwanza tu ya mchezo na nikacheza fight ya raundi 6 nikamaliza. Si unajua, na nikaibuka mshindi. Kama rekodi yangu inavyosema sijawahi kupoteza na nimeendeleza ubabe wangu wa kutokupoteza. Kwa hiyo kupasuka kwenye mchezo ni kitu cha kawaida. Mimi mwenyewe nilipasuka nafikiri raundi ya ngapi, baadaye kupasuka tu raundi ya 4 kutokana alikuwa anacheza kidogo kwa fujo, kung'ata na vichwa na mimi nikapasuka. Kwa hiyo ni ngumi, jasho na damu brother. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Na pale kwenye kuanguka pale, kwenye kuanguka
Haikukurudisha nyuma
Yeah.
ilikuwaje? Uliangushwa kwa kuvutwa au ni ngumi ilikupeleka chini?
Yeye alinisukuma ila mimi ndo nilimpiga ngumi akaenda akawa amehesabiwa knockdown. Kwangu mimi
Mwisho kabisa, mnapoenda kujiandaa na mabondia hasa wa Malawi ambao wanaonekana ni wagumu, ni maandalizi gani ambayo mnayafanya tofauti na mnapopambana na mabondia kutoka nchi nyingine?
maandalizi yanakuwa mimi naamini ni mara 2 na mara 3 na mara 4 na mara 10 na mara zote kwa zote. Yani tunafanya mazoezi magumu. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kukimbia kilomita 40, basi tutakimbia hata kilomita 80. Hivyo yani brother. Na ninavyoongea kilomita 40, wewe amini ni kilomita 40 kweli. Tunaenda na kulu. Hivyo yani.
Unalipi sasa la kuambia wana Morogoro na salamu zipo unazipeleka kwao wana Morogoro?
Mimi wana Morogoro kwanza na cha kuambia cha kwanza nashukuru sana. Najua dua zao nyingi na zimefanya hivi mimi nifanye maajabu kama haya niliyofanya leo, na nategemea mapokezi mazuri kwao kutokana na walichotarajia nikifanye mimi nimekifanya. Kwa hiyo nasubiri mapokezi yao.
Bongo natamani kukutana na nani baada ya hapa?
Bongo haisemi yoyote. Unajua? Yaani yoyote kuna uzito wangu.
yoyote, hata champion Mwakinyo ambaye tunamshuhudia huko nje akipambana na wengine wakubwa.
Yoyote yani kama anaweza kufika uzito wangu apite tu mbele.
Mwakinyo hawezi kwa uzito wako.
Yaani yeye ni uzito mkubwa, kama ataweza kushuka mpaka kufika uzito wangu.
Inawezekana kwa sababu unasema unaweza kumanage kama ambavyo wengine wana manage na fight na kuwepo.
Ashuke.
Ashuke na uko tayari?
Ashuke. I say hizi ngumi yani shosho, unajua timu Kiduku haina kamwambie nani? Si unajua si magari ya taka ni lolote linalopita nganga nganganga ngamia atishiwi ukame dada.
Aina yuko mwambie nani? Nganganga.
Shosho haina kamwambie nani.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Mimi kwa jina naitwa Miraji Abdalla, lakini maarufu anaitwa One Power, maana yake nguvu moja. Na nikiambatana na kijana ambaye alikuwa sparring wa partner wa Shaliboy, Jamali Kunoga. Yani sparring partner ni huyu bwana. Yani Nelson Zipo Fahadi naye yuko vizuri. Ndio huyo ndio partner wake. Lakini nikwambie sisi tuna usemi wetu kwenye gym. Ukiweka kokoto mchanga tunaita lori ya kokoto nyingine. Tunaweka na mchanga, kokoto na simenti. Kwa hiyo tukichanganya ukipata kitu kimoja na kuwa safi. Lakini kingine, kama mtoto huyu Jamali Kunoga unataka umpige, huo umempata mtu aliyeanzisha kuagiza supu na chapati mbili. Ndio usemi wake. Kama hicho hauna, hujamjua mtu wa kwanza kuagiza chena cha supu na chapati mbili, basi Jamali Kunoga atamuona mbali. Kilo 52, mapambano 8, kadro mawili, kashinda 6.
Kwa nini mmempa sparring mtoto mdogo katika maandalizi haya?
Yaani mtoto sio mdogo kwa umbo. Lakini wewe ukiingia kwenye mitandao ukimuulizia mtoto wa Fahadi, huyu naye ni mashine. Yaani kwenye kilo hizi 40 ukimweka mtu mwenye 40 analala. Hata sasa hivi hapa kama kuna katoto kamesema tunaweka, tunaweka. Ndio maana tunamkubalisha kwamba anaweza, so zipo mweza sababu anachezea kulia mbele na Shaliboy kulia mbele. Ndio anamweza dogo. Kwa hiyo anapigwa anaanguka, tunaendelea. Na hata ile cutting hapa kampa huyu, sasa unaonaje? Kwa hiyo maana hiyo kwamba naye nyoka huyu mikono ya Kiduku iko kwa Fahadi. Mzee wa kazi.
Haya, watu ongea na sparring. Sparring wewe katika pambano hili ulitarajia kwamba mngeshinda?
Ndio.
Unaitwa nani?
Fahadi Miraji.
Fahadi Miraji, umemsaidiaje bondia wetu Mtanzania kushinda?
Nimempa moyo. Nimefanya naye mazoezi vizuri, tumekimbia mbali.
Na wakati unafanya naye mazoezi ni vitu gani ambavyo ulikuwa unamwambia kama kaka yako kumhamasisha?
Ni awe mtulivu kwenye mechi yake anakuja kucheza. Maana anacheza na bondia wa nje.
Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, tutaendelea kukuzungumza na mabondia wote ambao wanapata ushindi katika mapambano yao hapa mkoani Arusha. Kumbuka tu haya ni zaidi ya mapambano 18 ambayo wanapambana mabondia hawa mkoani Arusha, huku pambano kinara ni pambano la Mfaume Mfaume na Idi Pialali.